Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Pia tutaenda kuzindua rasmi duka hili la Paula. Am I wrong?
Yes, you're correct.
Yeah? Haya.
Yupo hapa leo kwa ajili ya kufungua duka hili, anakata utepe within a seconds, within a moment. Hii ni moment moja very exclusive kama unavyoona Paula hapo akiwa anakata utepe katika duka lake. Hilo ndo duka lake linaitwa Paula's Closet, na leo hii bwana yuko hapa kwa ajili ya kuzindua. By the way, bila shaka atakuwa yuko na furaha bwana, atakuwa yuko na furaha kwa sababu leo mamake na babake walikuwepo hapa kwa ajili ya kumsupport kwa hiki kitu ambacho amekifanya. So Paula bwana ameshakata utepe, duka kwa sasa hivi liko open. Bwana, kama unavyoona huo ndo muonekano wa duka la Paula. Ni kwamba the doors are open, the closet is open, na maanisha kwamba duka liko wazi. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanataka kuja kufanya manunuzi, basi obviously kuanzia kesho wanaweza wakasogea hapa kwa ajili ya kuendelea kufanya purchase ya nguo. Leo kitu ambacho umeshuhudia leo ni kwamba Paula leo ameonyesha nguo ambazo zinapatikana hapa katika zile runway au runwalk ambazo tumeziona pale, na pia vile vile mambo ni moto kweli kweli. Naona kama unavyoona bwana hali watu wengi, kila mtu anataka kuona tu humu ndani mambo yako vipi, kwa sababu pale ndani ukumbini bwana walionyesha kama vile kuonyesha tu kama advertise kwamba duka liko vipi, walionyesha video na watu sasa hivi wamekuja dukani sasa kwa ajili ya kupata real image yenyewe ya duka lenyewe jinsi lilivyo. So leo hii bwana tunatarajia mambo mengi sana kiukweli, na moja kati ya surprise ambazo tumezishuhudia siku hii ya leo ni swala zima la duka bwana. Watu wengi sana kiukweli hawakutegemea, ni kitu ambacho leo kimekuwa very surprise. Na hata hivyo pia tumeona baadhi ya memba wa WCB leo hawakutegemea kabisa, hata mabodyguard wale mabouncer wa WCB ambao ndo walikuwa wanasimamia hii show ni kwamba walikuwa wako speechless baada ya kuona kwamba HARMONIZE ameingia na mbavu zake pale, mabouncer wake ameingia nao na vitu vingine kama hivyo. So ni issue ambayo kiukweli imekuwa very inspirational, very emotional. Watu wamejisikia vizuri sana baada ya kumwona HARMONIZE ameungana na KAJALA kwa ajili ya kuja kumsapoti mtoto wao. Wamekuja kumsapoti Paula. Paula sasa hivi amekuwa binti bwana, na ameamua baada ya kumaliza shule basi obviously akaona kwamba moja kwa moja aingie katika swala zima la biashara, business. Na business ambayo sasa hivi ameona kwamba inaweza ikaleta manufaa kwake ni business hiyo hapo ya ni hiyo business ya nguo. So hiyo ndo kazi ambayo anaifanya sasa hivi Paula, na ni issue ambayo kiukweli obviously tunahisi kabisa kwamba itamletea manufaa makubwa, faida na vitu vingine kama hivyo. So unaweza ukapita katika sehemu tofauti tofauti, page za Instagram, ukapiga simu au ukapita katika page zetu za YouTube au Instagram pia ukapata.
Yes, gani hiyo? Jamani, are you ready? Are you ready? Haya. Paula, welcome on stage.
Shikamoni. Samahani kwa kuwachelewesha.
Oa, tuliza basi begi mwenetu.
Asanteni sana kwa kuja hapa kunisupport kwenye my new business ambayo inahusiana na nguo za kike.
Tuliza begi, wanatengeneza mkono, sina stendi. Begi lako.
Nitakuwa nauza pale dukani. I'm so nervous and I'm so excited to open my new business. I've been dreaming of doing this thing since I was young, because I love fashion.
Haya jamani, ngoja. Kukusaidia ili usisimame usichoke sana because you're nervous.
So nervous.
Yeah? You're so nervous?
Yeah.
It's okay baby, you can have a seat.
Thank you.
Yeah, tukae hapa tuzungumze vizuri. Barbie gang, join in. Wetu Tuliofika hapa siku ya leo, tuna maswali mengi ambayo tungependa kusikia kutoka kwa Paula akielezea kuhusiana na hiyo biashara yake mpya ya mavazi. Ni jambo ambalo tumeona watu wengi wanafanya, lakini kipi ambacho ni cha tofauti kwa Paula hadi kuandaa kitu hiki kikubwa, basi tutafahamu leo kutoka kwake. Paula, you ready?
Yeah.
Mambo vipi?
Poa.
Uko freshi?
Yeah, I'm good.
Umependeza.
Thank you.
Hiyo pia umejivalisha mwenyewe?
Not really. My stylist helped me.
Oh yeah? Who's your stylist?
Yeah. Raquel.
Raquel.
Yeah.
Nice, lovely. Sasa. So tumefika hapa. Why are we here?
You guys are here because I called you to see my new shop, which I'm launching it today.
Haya, tungependa kufahamu lakini duka lako, kwanza jina la duka, jina muhimu jamani. You know, picha zetu za dressed by, styled by jina.
Paula's Closet.
Oh, Paula's Closet.
Yeah.
Kwa nini umeamua kutumia jina lako?
Kwa sababu it's my business, like nataka kila mtu yani akiliona duka ajue like it's Paula's.
Oh yeah.
Yeah, kuliko kutumia jina lingine.
Nice. Nice.
Yeah.
Sasa Paula, kwa haraka haraka naweza nikasema wewe ni msichana ambaye ni mrembo na umepata umaarufu mkubwa sana kwa kipindi kifupi tu. Kitu gani ambacho kimekuinspire? Umri wako na movements ambazo unazifanya, kwa mtu mwingine anaweza asielewe pengine. Kitu gani ambacho kimekuinspire ukaona kuna umuhimu sasa hivi niwe na jambo langu mwenyewe?
Kwa sababu tayari nimeona nimekuwa mkubwa, like pia napenda fashion. Oops. Nimeona tayari nimekuwa mkubwa, pia napenda fashion, ndio maana nikaona ni bora nifungue duka langu. Kwa sababu pia napenda kuvaa, alafu watu most of the times wananiambia like, kwa nini usifungue duka lako?
Okay.
Yeah.
'Cause unapenda kuvaa. Na nguo zako ambazo zinapatikana katika duka lako ni kutoka wapi? Hapa hapa au sehemu tofauti tofauti tu?
Sehemu tofauti tofauti.
Yeah. Sasa kitu kimoja ambacho kiliniweka kwenye maswali na question mark nyingi, ulifanya interview recent na ulisema umetumia gharama za milioni ngapi?
Yeah. 500.
Milioni 500.
Yeah.
Milioni 500 kwa ajili ya hiyo duka ambayo itakuwa inapatikana wapi?
Yes. Around there outside.
Oh, around here.
Yeah.
Oh, okay. Lovely. So what else? Cha mwisho tu ambacho unahitaji, nisikutuange maswali mengi, cha mwisho ambalo unahitaji kuwaeleza wageni waalikwa waliofika hapa leo.
Nashukuru kwanza kwa kuja. Naomba wanisupport kwa sababu ndo kwanza naanza, it's my first business. Kwa hiyo I'm not that, sijui nisemaje. Yeah, I'm not that exposed with business, so I am begging them to support me. Wanishauri pia. Yeah.
So wewe mwenyewe uko behind hiyo biashara ama kuna backup ambayo uko nayo nyuma?
Hapana.
Umesimamia mwenyewe kila kitu?
Yes.
Nice, lovely.
Yeah.
Hongera sana.
Thank you.
Hongera sana sana. Na Barbie Gang, you have anything you want to say? You know, kumpongeza rafiki yenu?
They're shy.
They are shy.
Yeah.
Okay, sawa. So, jamani, kama mlivyomsikia Paula kuhusiana na biashara yake, huyu ni mdogo wetu, kwa wengine ni mtoto kabisa. So ni jukumu letu nadhani kumuonesha support. Kama tulivyotokea hapa, basi tumuonyeshe na support katika biashara yake hiyo mpya ambayo inaenda kuanzisha ya mavazi. Kuna vingi ambavyo vitaendelea siku ya leo, ikiwemo kama mnavyoona hapa kuna runway, watapita models wakiwa wamekuwa dressed by Paula, si ndio?
Yes.
Yes, lakini pia.